Hello mtazamaji, karibu kwenye channel yangu. Nikuombe tu mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike na kushare. So guys, kama mnavyoona leo nimeamua ni tembee tembee mtaani nionyeshe watu wangu ambao wako nje ya Ulaya na kwamba niwaonyeshe maisha ya Ulaya yanafananaje, kwa sababu tunapokuwa tupo kule nyumbani tunakuwa tuna ile fikra ya kuja Ulaya, lakini hatujui Ulaya kuna maisha ya aina gani au watu wanaishi vipi. Kitu kama hicho watu hawaelewi, lakini unakuta tu mtu anapambania ndoto ya kuja Ulaya. So leo nimeona nifanye hii video ili mradi kuwaonyesha kwamba haya ndo maisha ya Ulaya ambayo mnakuwa mnayafikiria na mnayawazia. Usione kwamba utakapotoka huku nyumbani ukaja huku Ulaya ukategemea kwamba utakuja kuishi sehemu ambapo kuna ghorofa kama watu wanavyoona, kama watu wanavyodhania kwamba ukitoka kule nyumbani ukaja huku Ulaya kuna yale maisha ya luxury luxury tu, maisha ya expensive, yani unataka kukaa sehemu nzuri. Guys, maisha ya Ulaya ni kama haya hivi unavyoona. Sasa haya ndo maisha hayo ya mtaani. Kwa yale ambao unawaona kuna mijengo, migorofa mirefu mirefu, yale kuna sehemu zake. Lakini kwa maisha ambayo ni ya kawaida na ya mtaani na maisha ambayo ni cheap ni kama haya maisha haya ambayo ninakuonyesha hapa, hii mijengo. Kama unavyoona mijengo imetulia, watu wana gari nzuri, wana maisha mazuri, na pia wapo watu ambao wana maisha ya chini na pia hawana mijengo kama hiyo unavyoiona, au hawana magari ambayo ni mazuri. So kwa hiyo huku maisha yanatofautiana kama yalivyo huko huku nyumbani. Kuna watu wana kazi nzuri ambazo zinawalipa vizuri na kuna watu wana kazi za hali ya chini, kitu kama hicho. So kingine ni kwamba huku maisha sio yale maisha labda kusema kwamba unajifungia kwenye fensi yako au una geti lako kubwa, unaegesha gari yako ndani, umetulia, hakuulizi mtu, no. Huku maisha kama unavyoona nyumba hizo zinakuwa ni nyumba za single house, yani inakuwa ni single house. Nikisema single house simaanishi kwamba ni nyumba moja, no. Ni nyumba lakini ina juu na chini, lakini haijazungushiwa ule uzio. Kwa hiyo inakuwa yani inaweza ikawa wewe alafu kuna parking yako alafu anakuwa na jirani yako mwingine, lakini hamna ile kuzungushia fence. So guys, hao ni miongoni mwa maisha ambayo ya Ulaya na nimetamani ni share na wadau wangu ili waweze kuweka akilini kwamba maisha ya Ulaya sio maisha ya expensive tu. Yaani unakuja Ulaya unakuja kuishi kwenye ghorofa, hujui maisha ya chini watu wanaishi vipi, au utakapokuja Ulaya hujui unakuja kuanzia maisha sehemu gani. So hizo ndo sehemu ambazo ni cheap na ni sehemu ambazo watu wanakaa watu wa kawaida pia na matajiri, lakini watu huku hawajionyeshi, watu huku wanaishi maisha ya usawa. Hata kama wewe ni tajiri lakini kuna kiwango, haiwezi ukawa wewe ni tajiri alafu unakuwa upo juu ya mtu mwingine, no. Kwa watu wanakuwa na maisha ya usawa. So guys, pia niwaombe msahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So hayo ndo maisha ya Marekani kama mnavyoyaona. Kuna mijengo mingine kama hiyo mnayoiona yenye rangi nyekundu nyekundu, nyingine ni ofisi ofisi, nyingine ni hospitali na nyingine ni nyumba za watu, nyingine ni hoteli. So hivyo, lakini hayo ndo maisha ya Ulaya. So guys, kama unavyoona hayo maeneo, ukiangalia vizuri unaona nyumba zipo clean, ni safi, ni nzuri, lakini pia haimaanishi kwamba hamna sehemu ambapo maisha hayajakaa vibaya. Kuna baadhi ya sehemu unaenda maisha yamekaa vibaya, mazingira hayaeleweki, lakini ni hiyo hiyo Ulaya au Marekani. So kwa hiyo ni kujifunza kwamba hamna sehemu ambapo maisha ni mazuri moja kwa moja, hamna shida. Hapana. Kama nyumbani kuna shida, hata huku Ulaya pia maisha yapo. Kuna sehemu ambapo maisha yapo tight na kuna ugumu wa kazi ya, lakini ni ile fikira kujiwekea kwamba utakapotoka ukaenda Ulaya basi ndo umefanikiwa moja kwa moja. Ni kweli kufanikiwa kwa huku Ulaya ni kwamba kuna kazi, unaweza ukapata, kuna baadhi ya benefit unaweza ukapata, unaweza ukasaidia familia, ndugu, jamaa na marafiki, tofauti na kule nyumbani kwenye upatikanaji wa kazi ya kitu kama hicho. So ndugu watazamaji, haya ndo maisha Ya Ulaya. Pia utakapokuja huku Ulaya, ndugu zangu, yani tujifunze kuwa watu ambao ni wakarimu na watu ambao wanaojali na wengine. So tusiwe kwamba ni watu ambao ni wabinafsi, hawajali kuhusiana na wengine. No, roho mbaya haijengi. Ingekuwa roho mbaya inajenga, basi watu wasingefanikiwa. Na sisi kuwaonyesha vitu kama hivi vya Ulaya na kujaribu kuwasanua baadhi ya vitu ni kwa sababu tunapenda watakapokuja wengine au kabla hawajafika ni kwamba wajifunze kuna maisha ya namna gani au watu wanaishi vipi au watarajie kuona kitu gani kinachokuja mbele yao. So ndo maana tunachukua hiyo fursa kujaribu kuonyesha sehemu tofauti tofauti, na watu wengi wanakuwa wanaelezea kitu kama hicho. So ni kitu ambacho ni cha kujifunza. Maisha ya Ulaya ni kama haya mnayoyaona hapo kwenye video na baadhi ya sehemu nyinginezo. Kwa mfano kuna zile sehemu nzuri nzuri na ambazo sehemu nzuri nzuri ambazo ndo watu huwa wanaonyeshwa mara kwa mara. So ile inakaa kwenye akili, mimi nikitoka hapa nyumbani ninapoenda Marekani basi naenda kukaa kwenye magorofa. No, haya ndo maisha ya mtaani kama unavyoona. Maisha ni mazuri, maisha yametulia, lakini ndo maana nakuambia kwamba kuna baadhi ya sehemu maisha hayapo kama hivi unavyoyaona, mijengo misafi kama hivyo. No, kuna baadhi ya sehemu kidogo zinakuwa hazipo vizuri kimandhari kama haya unayoyaona, na kuna baadhi ya sehemu ni kama hizi unavyoziona, maisha ni safi. Na pia hizi sehemu kuna watu ambao wanakaa kwenye hizi sehemu huwa wanakuwa wanajitengea hayo makazi yao, wanakaa kiubinafsi. Inamaanisha kwamba nikisema kwamba kiubinafsi, kuna watu ambao hawapendi kuingiliana na watu wengine, wanaamua kukaa wao kwa wao kwenye ule mfanano wao wa rangi, unaona. Alafu kuna baadhi ya sehemu ya maisha mengine watu wanakuwa ni mchanganyiko wa watu ya kitu kama hicho. So hivyo, kwa hiyo hayo ndo maisha ya Ulaya guys, na tujifunze na pia tu expect maisha ambayo ni maisha ambayo hatujawahi kuyatarajia na hatujawahi kuyaona, lakini Mungu atakapojalia ni safari, mtu umetoka, basi ujue kwamba haya ndo maisha ambayo utakapokuja kukutana nayo, na pia expect kwamba kuna hata pengine huwezi ukaja kukutana na maisha haya kulingana na ile hali yako, kwa sababu kila sehemu ambapo unapoishi ikiwa mazingira wewe haukuyaelewa ama hayaendani na yale malengo yako au na kile kipato chako, basi lazima utahitaji kubadilisha makazi mengine. So na maisha ya huku ndivyo yalivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaishi sehemu nzuri, basi ile sehemu inaendana na kipato chake au yeye ndo makazi yake yalipo, na wala halipi kuhusu renti wala kuhusu chochote. Ndio maana unakuta mtu anakuwa anaishi sehemu nzuri. So guys, hayo ndo maisha ya Ulaya, ndo maisha ya Ulaya guys. Kama mnavyoona maisha ni mazuri, maisha yametulia. Karibuni sana Marekani. Pia niwakumbushe msahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na maisha ya Ulaya. Kwa hiyo nadhani tunakuwa tunaona na tunajifunza, na mimi pia nimechukua hii fursa kuweza kuwaonyesha wadau wangu ambao walikuwa wana support channel yangu kwa muda mrefu, na pia kuwaonyesha maisha ya Ulaya namna gani yalivyo, watu wanaishije, na wajifunze kuhusiana na culture mbalimbali. So guys, hivyo nitakuwa na posti video tofauti tofauti na mtakuwa mnaona maisha yalivyo. Kwa hiyo msahau tu kusubscribe kwenye channel yangu ili msipitwe na hayo matukio tukio ambayo nakuwa nayoposti au video zangu ambazo nitakuwa naziposti. So guys, niwache muendelee kutizama. Okay?